Iliyoshuhudiwa Ijumaa usiku kwa zaidi ya saa 10. Biashara ambazo zinategemea umeme kuendesha shughuli zao ziliathirika pakubwa, wamiliki wa maduka ya nyama katika soko la City wakisimulia masaibu yao.
Kwanza leo tumeamka tukapata hakuna stima and it was so unfortunate cause kama sisi hapa you can see most of the things ni nyama and are perishable things. Juu tuko na kuku, tuko na minced meat, tuko na maini. Like hizo ni vitu zenye hazifai kukaa for long.
Kuna zile nyama ziliharibika, unaona, sababu stima zilikuja saa 8, kuna zingine hapa mbili zimechomeka.
Hizi barafu zetu anatumia stima. Sasa stima after kupotea, result imekuwa ni hasara. Kama mimi ameenda hasara ya kitu ngiri 27 akihesabu vibaya.
Wengi wao wanasema kukatika kwa umeme kuliwafanya kutumia jenereta kuendesha operesheni zao, jambo ambalo limewafanya kugharamika zaidi.
Tumekuwa very affected, especially kwa hii business yetu, because mostly our business depends on electricity, so we are not able to sell some of our items.
Jana tumekuwa na wasee wengi walitaka kutengenezwa, lakini saa jua hiyo issue ya stima hawakutengenezwa. So umeona hiyo saa ni siku ni kama imeenda hivyo. Alafu unaona ilikuwa ile matime ya majioni na majioni ndo watu wengi wanakuwaga wametokea job.
Huwezi shuka mtu kaa hujamfanyia blow dry. Lazima uoshe mtu na huwezi muosha na maji baridi. Inabidi umuoshe na maji moto.
Baadhi ya wafanyabiashara walilazimika kufunga biashara zao siku nzima, taswira wazi ya ambavyo tukio hilo limeathiri biashara jijini, huku gharama ya maisha ikibakia kuwa juu.
Their statement wasn't really promising, wasn't encouraging. They didn't give us a timeline on when we are going to expect the lights back.
Wafanyabiashara hao wameitaka kampuni ya umeme nchini KPLC kuweka mikakati thabiti ili kuzuia tukio kama hilo kutokea. Eric Matika, TV47.